Ya wakazi wa mtaa wa Sabasaba kata ya Soweto katika manispaa ya Moshi wameandamana hadi ofisi ya shirika la ugavi la umeme TANESCO mkoani Kilimanjaro kufuatia huduma duni zinazotolewa na shirika hilo na hata kuleta adha kwa wananchi na kuhatarisha maisha yao. Wakazi hao wamefikia hatua hiyo baada ya mwanafunzi mmoja wa darasa la kwanza Dorin Chaga anayesoma katika shule ya msingi Mwenge kunusurika kifo baada ya kudaiwa kukanyaga nyaya za umeme uliokuwa umeanguka katika eneo la mtaa wa National Housing katika manispaa hiyo. Kutoka huko Kilimanjaro, mwandishi wetu Zephania Renatus anaripoti.
Ni majira ya saa 12:30 jioni, wakazi hawa wakiwa wamefika katika ofisi za shirika la umeme TANESCO mkoani hapa, wakilalamikia shirika hilo kutokuwa na ushirikiano wa haraka pindi wateja wanapotoa taarifa juu ya matatizo yatokanayo na umeme. Kilichowaleta hapa zaidi ni tukio la mtoto Dorini Chaga, mwanafunzi wa darasa la kwanza anayesoma shule ya msingi Mwenge, kunusurika kifo majira ya saa 11 jioni baada ya kukanyaga waya wa umeme uliokuwa umeanguka kwa takriban siku tatu, licha ya wakazi wa eneo hilo kutoa taarifa kwa shirika hilo.
Mpaka sisi tunaotoka ni manager atuambie ni kwa nini wanapigiwa simu. Hii si mara ya kwanza. Mimi binafsi nilipiga simu wiki iliyopita, palikuwa na tatizo la umeme, hawakuweza kuja mpaka siku ya pili yake ndo wanakuja, na leo tena limetokea hili. Ina maana huu ni mwendelezo wa TANESCO kuwa na dharau.
Pigia TANESCO, hii ni siku ya tatu. Napiga simu TANESCO mpaka leo hawajaja. Na maana na akatokea askari mmoja anaambia jamani pigeni hata makao makuu. Wamepiga makao makuu simu hazipokelei. Walipokuja sasa baadaye ile tumekaa tu pale tukashangaa mtoto tukatoka shule, ametoka shule mtoto tukaangukia ule waya umeme ndio ukamkausha pale ule mtoto. Kumkausha ule mtoto pale bado tunaendelea kupiga simu TANESCO, TANESCO hawaji.
Binafsi mimi hapa nilimchukua yule mtoto na kumpakiza kwenye gari kuwaishwa hospitali ya Mawenzi. Yule mtoto alikuwa tayari ashaanza kutoa mapovu mdomoni na machozi yanamtoka. Lakini namshukuru Mungu alikuwa anatoa pumzi kwa umbali. Ila cha msingi ninachoona, kwa nini TANESCO haijali watu?
Kwa kweli labda libinafsishwe tu, sababu unapiga simu hata kama kuna tatizo nyumbani kwako, jamani, kuna tatizo hapo emergency, wana majibu ya ovyo kupita maelezo.
Baada ya vuta ni kuvute ya takribani masaa kadha, wananchi hao wanaruhusiwa kuonana na uongozi wa TANESCO kwa masharti ya kutoingia na waandishi wa habari. Malalamiko ya shirika hilo kutoa huduma dhaifu yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara. TANESCO wanazungumziaje hali hii?
Wananchi hao jana waliripoti kwamba kuna mashine zao zina reverse. Ndio taarifa ambayo iko pale emergency jana hiyo. Lakini bahati mbaya sana tuna matukio mengi ya kukatika waya, nguzo imeanguka. Kwa hiyo tukawa tunakimbizana, ni issue za kutoa hatari, kutoa hatari, kutoa hatari.